Wapendwa katika Bwana, tunaendelea tu na kusema maneno ambayo Bwana ametia moyoni mwetu kuhusu wamama. Wamama, huu ni wakati wetu, huu ni muda wetu, huu ni muda wa kusimama. Katika kipindi kimepita, katika video imepita, nimemaliza kusema ya kuwa wewe ni Esther, wewe ni Esther wa jamaa yako, wewe ni Esther wa taifa lako. Ni wakati wa kusimama, wa kuomba. Ni wakati wa kuomba, ni wakati wa kuomba, wa kukesha, sababu tunaishi wakati mzito sana, kumwambia Yesu. Na kwa muda huu mimi naendelea kusema ya kuwa mama, wewe una thamani, una kitu kikubwa, kitu kia ajabu ndani yako. Ndiyo maana adui anafanya lengo lote, anafanya mwae yake yote, anafanya nguvu zake zote ili wamama wasisimame, ili wamama walale, ili wamama wapofushwe akili na macho wasisimame, sababu anajua nguvu zilizo ndani ya wamama, anajua puissance iliyo ndani ya wamama. Manake anajua mama akisimama mipango yangu inakufa. Mama akisimama mipango yangu inaharibika. Na tukiangalia katika Biblia tutaona mifano mingi sana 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 ambayo adui alipitia wamama ili kuharibu kazi ya Bwana, ili kuharibu plan za Mungu. Na sifa zimurudi Bwana, sababu hata kupitia wamama mpango wa Bwana ulitimilika, ulitimilika. Tunaona habari za Delila, gisi shetani alimtumikisha akaharibu maisha ya Samson. Tunaona huyu mwanamke wa Ahabu, Jezabeli, jinsi alivyotumikishiwa na jinsi mambo yalikuwa yameharibika. Lakini ingawaje hiyo, hakuna ambaye anaweza akapinga mpango wa Bwana, maana uko imara. Tutasoma kitabu hii ya Mwanzo sura yake ya 3, taanzia kumstari wa kwanza mpaka wa 6. Baadaye nitarukia kumstari wa 13 mpaka wa 16. Na tafadhali ni vizuri sana kusoma yote nyumbani, haya tatu tutaelewa zaidi. Tusome sana maandiko, itatusaidia sana. Tusome katika jina la Yesu. Basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustanini? Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustanini twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema msiyale wala msiyaguse, msije mkafa. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa, kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu, mkijua mema na mabaya. Mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitwaa katika matunda yake akala, akampa na mumewe, naye akala. Mungu atusaidie sana. Ninaishia hapo. Tusome kuhaya ya 13 kushuka. Bwana Mungu akamwambia mwanamke, ni nini hili ulilolifanya? Mwanamke akasema, nyoka alinidanganya nikala. Bwana Mungu akamwambia nyoka, kwa sababu umefanya hayo, umelaaniwa wewe kuliko wanyama wote na kuliko hayawani wote walioko mwituni. Kwa tumbo utakwenda na mavumbi utakula siku zote za maisha yako. Nami, sikilize hapa vizuri wapendwa, nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke, na kati ya uzao wako na uzao wake. Huo utakuponda kichwa na wewe Utamponda kisingino. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Akamwambia mwanamke, hakika nitakuzidishia uchungu wako na kuzaa kwako. Kwa utungu utazaa watoto na tamaa yako itakuwa kwa mumeo, naye atakutawala. Mungu atusaidie sana. Uadui ulitokea hapa. Uadui ulitokea hapa kati yetu na shetani. Hapo mwanzo tunasoma ya kuwa Mungu aliambiaka Adamu na Eva, msikule tunda, msikule tunda lile la kujua mema na mabaya. Shetani naye anakia mdanganya, oh, Mungu alisema vile tu juu mkikula mtajua mema na mabaya, mtamfanana. Akamdanganya, akamdanganya, akamdanganya. Eva naye akaanguka mu mitego ya shetani. Bwana Mungu akasirika. Na hapa kwa hii aya yake ya 15 Bwana akasema, nami nitaweka uadui kati yako na huyu mwanamke na kati ya uzao wako na uzao wake, huo utakuponda kichwa. Na tunajua ya kuwa mtu wala kitu fulani kikipondewa kichwa na mambo yanaharibika. Kikipondewa kichwa na mambo yanaharibika. Shetani anajua mama akisimama Mungu amemubariki. Ingawaje hapo tumepata shida kwa hii aya yake ya 16 ya kuzidishiwa uchungu, lakini hapo mbele inaonesha ya kuwa kwa hii aya ya 15 uzao wa mwanamke ndio ule Kristo wetu, mfalme wetu, utamponda shetani kichwa. Ndani yetu muna nguvu, ndani yetu muna uweza, ndani yetu muna mamlaka. Ndiyo maana shetani anajua, acha nidanganye mama, nikiharibisha mama naharibisha taifa, nikiharibisha mama naharibisha jamaa, nikiharibisha mama naharibisha mambo mengi. Ndio maana mama akisimama sasa, mama akigundua siri ya kuwa shetani iko napenda kutuharibisha ili haribishe jamaa, mama akisimama inakuwa vita, vita. Ndio maana Bwana anapenda tusimame, sababu na tukisimama lazima tushinde. Tukisimama lazima tushinde, tuko na mfalme aliyeshinda. Mungu atusaidie sana. Hapa nakumbuka mwaka wa 2007 nilipoona na kusikia habari jinsi wamama kwetu Kongo wako wanabakwa, biko na kwa viole. Nilisikia uchungu. Nilisikia uchungu nikasema, Mungu, hata kama siko kule, kuna sana mimi ingenifikia. Bali ni mama kama mimi, badada kama mimi, baloko yangu, bandugu yangu, njo babiko wanapata mambo ya vile. Nikaelewa ya kuwa kumbe shetani anapitia ile njia ili kuharibu taifa, ili kuharibu jamaa, ili kuharibu nchi yetu. Analeta violence, analeta ile maviole kwa wanawake ambao wana kitu ndani yao. Njo hapo nikatunga wimbo huu ambao niko naimba, Femmes africaines. Oh pauvres femmes sans défense, femmes humiliées, déshonorées, maltraitées. Mimi nasema nous sommes le cœur, tuko roho ya jamaa, nous sommes le cœur de la vie familiale. Nous sommes les poumons de l'économie africaine. Tunasaidia Afrika kupumua, sababu wamama tunatumika, sababu wamama tunajua kugérer gestion, tunajua kuchunga, tunasaidia jamaa zetu, Afrika yetu kuendelea mbele, kugérer, tunajua kuéconomiser. Amani kwa Kiswahili mambo maneno mamoja siyajue directement mu Kiswahili yanapita hivyo, lakini Tunasaidia Afrika kusimama. Afrika bila mama haiko Afrika. Afrika bila mama haiko Afrika. Mama ni roho, mama ni pumo, ni mafafa ya kupumulia ndani. Na kama mtu hana bila hawezi kaishi. Bila mama Afrika imekufa. Sasa nikaona ile ma violence banaanza penda ba détruire ba mama. Banaanza penda ba mama batoweke, ba mama baishi maisha ya kulia na kuteswa. Nikasema ni kweli ni arme de guerre banaitumikisha ili kuharibisha taifa nzima. Nikalia, nikalia, kisha nikatunga ile wimbo. Nikaambia ba mama tusimame. 2007 ba mama tusimame. Na tusimame, tutashinda kwa nini? Maombi. Mimi najua ba mingi habaamini tena vya maombi, lakini maombi ni silaha ndugu yangu. Hapa banatumikisha hivi vyabo ili kuharibu, lakini sisi tuko na silaha ya ajabu sana, maombi. En luttant en genou, maombi, magoti yetu. Magoti yetu ndio silaha, si hakuna bakututetea, magoti.
Femmes africaines, aux pauvres femmes sans défense, femmes humiliées, déshonorées et maltraitées. Première victime de guerre et de viol. Nous n'agressons personne, mais nous sommes la cible de violence. Nous sommes rabaissés, anéantis, traumatisés. Le silence nous est imposé, pourtant sans nous, l'Afrique n'est rien. Nous sommes le cœur de la vie familiale, les poumons de l'économie africaine. Laissez-nous donc revivre. Qui nous défendra? Femmes africaines, qui ôtera notre honte? Qui nous justifiera? Qui essuiera nos larmes? Qui nous protégera contre nos ennemis? Il n'y a que le Dieu de justice, le Dieu de bonté et d'amour, qui seul peut nous donner la joie et le bonheur de vivre ici-bas. Femmes africaines, réveillons-nous maintenant. Nous sommes fatigués de ce qu'on nous a fait subir. Femmes africaines, il est temps de nous relever par la prière, car la souffrance de la femme a perduré. Le péril de l'Afrique a duré très longtemps. La nuit Réveillons-nous. Wanawake wa Afrika, jipeni moyo. Femmes africaines, réveillons-nous. Bakazi ba Afrika, ruchihangane. Femmes africaines, réveillons-nous.
Baachana ba Afrika tuiyangane.
Femmes africaines, réveillons-nous.
Basi ya Afrika tolemba te.
Femmes africaines, réveillons-nous.
African ladies, hold up.
Femmes du monde entier, réveillons-nous.
Lakini bamama bamingi banalala, bamama bamingi banaingia mu mondialisation, mu modernisation, banasahabu essentiel. Basi nikatunga ile wimbo Femmes africaines, qui nous défendra? Nani atatutetea? Nani atatetea familia zetu? Nani atatetea Afrika yetu? Sisi wamama tuko na vitu vikubwa ambacho Bwana alitia ndani yetu. Unajua wewe mama, ukijishughulisha na jamaa, unajua batakula hivi, batalala hivi, bageni bakifika utafanya hivi. Hata kama una pesa za mingi, unajua kuzigérer. Unasema hata kama ni kidogo nitagabula hivi, hii nitauza légumes, hii nitauza mboga, hii nitauza bunga, nitauza sabuni, hii nitachunga juu ya kesho, hii nitachunga juu ya transport. Mungu ametupatia vitu vikubwa, akili ya ajabu sana. Ndio maana tusijidharau. Bwana anasema tuamuke, tu wake up, tuhaguruke, tuimane, tusimame. We must go ahead. We don't give up, but tuendelee mbele. Tulamuke, tulamuke, tulamuke. Mambo inaharibika sana, mambo inaharibika sana. Ilikuwa vile vya maviolence vya kuvioler banamuke. Sasa hii masiku mambo inaharibika, Afrika yetu inaoza. Wapendwa, inaoza. Afrika ambayo iko berceau de l'humanité, Afrika ambayo ni nuru ya mataifa, Afrika maana adui amekuja kupanda magugu. Mungu iko na plan ya mzuri kwa ajili ya Afrika. Me shetani anakuja kupanda magugu ya ajabu. Wakati uliopita, juma iliyopita, tumepoteza kaka yetu moya hivi wa karibu miaka yangu tu, tulisomea fasi moja, akamaliza masomo, Mungu akambariki, akapata kazi international ya mzuri sana, akaoa mwanamke alienda kwa hata yatima wa baba na mama, akazaa watoto wawili. Siku zenye zinapita wametoka kumzika, amekufa nini? Wamemupa sumu, wamemupa sumu. Ah, sema Mungu. Ndugu zangu, habari za sumu nilikuwa nikizisikilia ingine fasi. Nilikuwa nasikia banapandaka masumu banafanya. Hii mwaka asinga alikuwa Mungu na mimi nilikuwa naenda. Na mimi nilikuwa naenda. Kama tuko tunasema watu walamuke, tuko tunajua kwa nini tunasema. Kwanza mwaka jana bwana wangu, mume wangu alipewa sumu ya ajabu, Mungu akamuokoa. Hapa naenda Afrika, nikasema acha kwanza nipimishe juu vitu vishaharibika. Nikaenda nikapimisha, wakasema hawaoni kitu. Baada ya juma moja na vitu, nikaanza jisikia mwili yangu sijisikie sawa. Nikasema je, nimepata malaria? Nikapimisha malaria, haikuonekana, sikuwa na malaria. Nikasema hata acha basi nipimishe sumu tena, ingawaje bakuona siku zilipita, acha tena nipimishe. Mmoja anakuja kupima, asema ulikunywa sumu. Ah, mimi nilikunywa sumu mie? Nikasema hapana. Mbona mimi sinangu probleme na mtu, nilifanya nini kusudi nipewe sumu hivi? Nikasema acha tena nipimishe kwa mwingine. Nikaenda kwa mwingine, yeye iko na maappareil kabisa ya kupima na atakwambia mambo mengi mengi. Ase ulikunywa sumu. Ah! Basi nikakuwa obligé kutunziwa.
Wapendwa, nilisikia mubaya. Nilisikia mubaya. Nilisema Mungu, na mimi banapenda banitowe, nilibafanya nini? Na kwa nini mambo kama haya ianze kufika? Afrika yetu iko na magumu. Afrika iko na shida. Afrika tunaona mainsécurité, tunaona mavita, tunaona umasikini kwa watu wa moja, kwa mataifa zimoja. Kisha watu wanaanza kuuana wao kwa wao. Mimi nikasema hapana, no. Trop c'est trop. No, batumishi ya Mungu kuuawa na pamoja kuuana wao kwa wao, na bengine na bengine na banduku kuuana wao kwa wao. Afrika inaharibika. Afrika inaharibika. Huko naona watu maanake juu ya soif de pouvoir, ile ambayo Biblia inasema watu watakuwa na soif de posséder. Mpaka na mimi nikuwe mtu fulani, mpaka na mimi nikuwe na zaidi ngambo ya politiki, nikuwe mtu fulani, niinuliwe mtu fulani. Na unataona wengine wanainuliwa, unaenda unabakase, unaenda unabatoa, acha tumtoe, tutoe ile mchafu akufe. Hauwazi hata kama iko na jamaa, hauwazi hata kama iko na bandugu, hauwazi hata kama iko utile, lakini unasema acha tumuondoe. Sasa ndugu yangu, unawaza wewe utaishi milele? Ukimuondoa leo na wewe utaondoka kesho. Na ukiondoka kesho utaenda wapi? Kuna saa atapata ke neema na ingia mbinguni. Wewe unaenda mumoto ya milele na milele. Itakufadia nini? Neno la Bwana linasema kupata ulimwengu wote na kisha mwisho upoteze nafsi yako. Utatoa nini en échange ya âme yako? Utatoa nini badala ya nafsi yako? Utatoa nini? Afrika ina mambo ya machafu inatosha, machafuko inatosha. Ni wakati wa kuacha mambo ya giza, ni wakati wa kusimama. Musimame, musimame, muache mambo ya giza, tusimame tuende mbele, tuinue Afrika yetu, Afrika yetu iangaze kwa mataifa. Dunia nzima inatutarajia, dunia nzima inatuangalia. Tusimame, tusimame, tusimame. Ni sikitiko, ni mambo ya huzuni. Ni mambo ya huzuni. Wababa, mimi sitawagusa, sitasema hata kwa ajili yenu. Niko nasema na wamama. Mamama, tusimame. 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 Mkipindi kingine nitasema kwa ajili ya Debora. Hatuko ba kwanza kusimama. Bengine balisimama na wakainua taifa lao. Bengine balisimama na wakainua jamaa zao. Na sisi tusimame. Tusike tunaona tu kitu, au nikisema wataniua. Ungali unaogopa kufa usifanya kitu. Esther alisema nikikufa nikufe. Ndio niveau yenye tunapasha kufikia. Makaburi zinayala batu. Hautakuwa wa kwanza wala wa mwisho, lakini simama, tetea kweli. Tetea kweli. Hakuna mwenye ataishi milele hapa chini ya jua. Hakuna mwenye ataishi milele hapa chini ya jua. Na wenye biko wanauana nao watakufa. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie, tusimame. Tuombe, tukeshe, tuhamakie, tukemee, tuonye na tufundishe kwa utukufu wa Bwana wa majeshi. Amen.